Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 18 na fungu ni katika Wafilipi 3 fungu la 10. Nalo limeandikwa, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikafananishwa na kufa kwake. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wakati huu tena, muda huu tunapoenda kujifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Kazi za Paulo kule Efeso zilikuwa zimekwisha. Huduma yake pale ilikuwa kipindi cha kazi isiyoisha ya majaribu mengi na maumivu makubwa. Alifundisha watu katika mikutano ya hadhara na kwa kwenda nyumba kwa nyumba, kwa machozi mengi akifundisha na kuwaonya watu. Daima alipingwa na Wayahudi ambao hawakupoteza fursa ya kuchochea hisia za wengi dhidi yake. Na wakati akipambana hivyo dhidi ya upinzani, akisukuma mbele kwa juhudi zisizochoka kazi ya Injili na akilinda maslahi ya kanisa ambalo lilikuwa bado changa katika imani, Paulo alikuwa akibeba ndani ya roho yake mzigo mzito kwa ajili ya makanisa yote. Taarifa za uasi katika baadhi ya makanisa aliyokuwa ameanzisha zilimfanya awe na huzuni kubwa sana. Aliogopa kuwa juhudi zake kwa ajili yao zisiwe za bure. Alitumia nyakati nyingi za usiku bila kulala usingizi, akiomba na kutafakari kwa bidii kujua mbinu zinazotumiwa na maadui zake kupinga kazi yake. Alipopata fursa na hali yao ilipohitaji, aliyaandikia makanisa akiyapa maonyo, mashauri, maelekezo na maneno ya kutia moyo. Katika barua hizi mtume hatumii muda mwingi kuelezea majaribu yake mwenyewe. Hata hivyo, kuna vidokezo vichache vya kazi yake na mateso yake katika kazi ya Kristo. Vipigo na vifungo, baridi na njaa na kiu, hatari nchi kavu au baharini, katika miji na katika nyika, kutoka kwa wananchi wenzake, kutoka kwa wapagani na kutoka kwa ndugu waongo. Yote haya aliyavumilia kwa ajili ya Injili. Alidharauliwa, alitukanwa, alifanywa kuwa jalala la mambo mengi, alitatizwa, aliteswa, alidhihakika kila upande, katika hatari saa zote, daima akitolewa ili afe kwa ajili ya Yesu. Katikati ya dhoruba ya kudumu ya upinzani, madai ya wapinzani na kukimbiwa na marafiki, mtume jasiri alikuwa karibu kuvunjika moyo, lakini alitazama na kuiona Kalvari, na kwa juhudi mpya alisonga mbele kueneza habari za yeye aliyesulubiwa. Lakini alikuwa akipitia njia yenye matone ya damu ambayo Kristo aliipitia kabla yake. Hakutafuta kuondoka katika vita mpaka aweke silaha zake kwenye nyayo za mkombozi wake. The Acts of Apostles, ukurasa wa 296 na 297. Tafakari zaidi. Ninajengaje urithi wa uaminifu katika majaribu kama Paulo alivyofanya katika safari yake ndefu ya huduma? Ni nani anayeimarika kiimani akitazama navyofanya nyakati za mateso?